Wa jiji la Mbeya, Mheshimiwa Dasa ambaye msimamizi wetu wa uchaguzi, waheshimiwa madiwani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa wananchi, mabibi na mabwana, waheshimiwa sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi, kwa kunijalia leo hii kuipata nafasi hii ambayo madiwani wenzangu kwa heshima na taadhima wamenipa nafasi hii. Lakini pili, nikishukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa mchakato wote toka mwanzo, kwa kuniamini na kuweza kunipa dhima hii ya kuliendesha jiji letu la Mbeya. Lakini vile vile nitoe shukrani za dhati kwa familia yangu, kwa mke wangu mpenzi. Nitoe shukrani za dhati kwa familia yangu, kwa mke wangu mpenzi Mama Isa na wanangu. Lakini shukrani nyingi ziwaendee wananchi wa kata Isanga ambao wao ni sababu kubwa ya kunifanya leo niipate nafasi hii, kwa sababu kura zao mwanzo za udiwani zilinipa udiwani. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini kipekee niwashukuru sana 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 waheshimiwa madiwani ambao mmenipa kura zenu, kura za heshima. Naamini huyu ambaye alipiga kura za hapana alikuwa pengine hajavaa miwani na hakuiona ndiyo vizuri. Naamini kura zote nimepata kutoka madiwani. Naamini kabisa kwamba madiwani mmenipa kura zote, na niwahakikishie kwamba sasa tunaingia kazini. Watendaji wa halmashauri muwe na amani, tumeingia kuwa kiunganishi kufanya kazi na nyinyi. Lengo na madhumuni tuwapatie wana Mbeya kile ambacho wamekuwa na hamu nacho kwa muda mrefu. Wananchi wa Mbeya wamekuwa na imani kubwa na baraza hili, lakini wananchi wa Mbeya wamekuwa na imani kubwa na mbunge wetu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na watendaji wetu, naamini Mbeya sasa itakwenda spidi ambayo haizuiliki. Naamini kwamba sasa Mbeya itabadilika na itakuwa ni jiji la heshima kama vile ambavyo tumekusudia na madiwani wenzangu kuibadilisha Mbeya kuwa ya kijani kweli kweli. Ule msemo wa Green City sasa itakuwa Green City ya kweli kweli. Lakini wahakikishie watendaji, tutafanya kazi na nyinyi kwa amani, kwa utulivu, lakini tutafanya kazi kwa uadilifu mkubwa, tutafanya kazi kubwa kwa uaminifu mkubwa, kuona kwamba kila kinacholetwa na serikali kwa ajili ya maendeleo ya wana Mbeya basi kinawafikia walengwa na kinafanya kazi ambayo imekusudiwa. Ndugu zangu, muda umekwenda, mengi ya kuongea yapo, lakini kwa leo nasema kwamba Mwenyezi Mungu atubariki sote. Mwenyezi Mungu alibariki jiji letu la Mbeya, awabariki waheshimiwa madiwani sana sana, awabariki watendaji, lakini awabariki nanyi wananchi wote ambaye mmehudhuria mkutano wetu wa leo. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Napenda kukushukuruni na narejea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
Nitafanya kazi na nyinyi kwa ushirikiano wa hali ya juu. Nitafanya kazi na mstahiki meya wangu kwa ushirikiano wa hali ya juu. Hapa sasa kilichobaki leo baada ya kuapishwa, tunatakiwa twende tukafanye kazi. Tunatakiwa twende na spidi ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli, twende na spidi ya Dr. Tulia. Nafikiri wote hapa ndani ya ukumbi huu tunajua kazi anazozifanya mama yule na spidi yake jinsi ilivyo. Nami nawaahidi nitafata nyayo zake. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana sana na Mungu awabariki. Asante.